Karibu. Leo kuna mtu katuma message hapa akasemaje, je, ni siri zipi ambazo ex wako hawezi akakwambia? Sasa hili swali linaeleza hivi kwamba ni siri gani? Kumbuka, ngoja nikwambie, ex anayepambana kurudisha kwenye maisha, kuna siri mpaka leo hawezi akakwambia. Kwanza, siri ya kwanza ni siri ya kukwambia kwamba nakutaka nikurudishe. Hicho ni kitu ambacho piga ua garagaza. Ex atafanya kila mbinu, kila jitihada, atafanya matendo, muda mwingine atatuma message fulani za kukushawishi, kukuvutia, lakini muda mwingi sana ni ngumu sana kuweka wazi kusema nataka nikurudishe. Hiyo inakujaga at the end point ambapo umeshatengeneza ule mvuto wa hali ya juu na unaona kupitia matendo ni rahisi sana kujikuta umeshajua kwamba yes, huyu anataka kunirudisha. Lakini siri ya pili ambayo ex wako hawezi akakwambia ni kivipi umeshabadilika. Yeye atakuwa ana perceive tu kile kitu, anaona kweli umebadilika na anajisemea sasa hivi namuona sio kama vile, naona sasa hivi amebadilika, sasa hivi hanifuatilii, siku hizi amejiweka safi, siku hizi amebadilisha ile tabia, siku hizi amekuwa ni mtu ambaye ni normal, yani yuko fresh. Kwa hiyo ni mambo ambayo ex atakuwa anayawaza tu juu yako, lakini hawezi akakwambia. Lakini kitu cha tatu ni kitu ambacho hawezi akakwambia ni kwamba sasa ni mambo gani anataka ubadilishe. Yaani hawezi akakwambia, lakini anakuwa anasubiri tu aone ni nini kitatokea. Lakini siri nyingine ambayo hawezi akakwambia ni kwa namna gani au kwa asilimia ngapi anakuwazia nini. Muda mwingine kama anakuchukia au hakuchukii, hawezi akakwambia. Inawezekana ni muda mwingine kwamba umewachana sawa, lakini kumbe limekuwa ni jambo ambalo limemtesa maisha yake baada ya kuacha, lakini hawezi akakwambia ni kivipi anateseka au anaumia, kwa sababu anahisi akisema hivyo ataonekana mnyonge, ataonekana dhaifu, ataonekana kama amechukua maamuzi ambayo yamekuja kumtia kitanzi. Kwa hiyo atakachokifanya baadaye, baada ya kukaa kaona sasa hapo uvumilivu umemshinda, ataanza kuvutia, kuongea na wewe, kutumia message, kufanyaje ili atengeneze mazingira ya uanze kumkumbuka, lakini hawezi akazungumza kwa namna gani unamtesa, kwa sababu anahisi akisema hivyo huenda kiwe ni kitanzi cha kumnyonga zaidi. Kwa hiyo hawezi akakwambia. Kwa hiyo hizo ni siri, baadhi ya siri tu ambazo ex anakuwa nazo hawezi akakwambia. Kwa hiyo ukiweza kuingia kwenye kichwa chake, kwenye akili yake, ukaanza kumsoma vizuri, nakupa uhakika ni rahisi sana kudili na ex yeyote na asikusumbue na ukamrudisha kirahisi sana. Mimi naamini kwa sababu watu wengi nimewakochi, watu wengi sana wamepata matokeo mazuri, wamewarudisha ex zao, lakini ukiachana kuwarudisha ex zao, wengine wamepona maumivu ya mapenzi, sasa wana furaha, wana amani na wanaenjoy hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana and see you on the next lesson. Thank you.